Jina naitwa Christina Kaberege, ni mama. Ndugu kiongozi wetu mkuu wa wilaya, tunashukuru baba yetu umefika. Tunaomba baba tusaidie sisi wanawake katika kijiji hiki mtoka Mkongotema Magingo, kila tunapoenda shambani kwa kweli yanatokea matukio ya ajabu sana. Tunashindwa kusaidiwa, tufanya fanyaje, tutaponaje? Na kila tuseme kila mkulima hapa lazima aende shambani. Tukisema tujingoje tu wawili wawili tunashindwa. Kwani akitembea mtu mmoja kuna shangaa kwa ameshabakwa amekufa, na mwingine kwa kweli utaona amepelekwa hospitali. Hatuna msaada, tunahitaji msaada wako baba, utusaidie. Tunabakwa tu, yani sio wajambazi. Yani ukienda shambani kijana anatokea tu anakwambia mama, habari za leo, unashangaa unakudwa roba.
Changamoto kwa kweli tunayo hapa kijijini kwetu, wanawake tunapata shida sana, hasa muda wa kwenda shambani tunafanyiwa vitendo vya kikatili sana. Juzi hapa kuna mtu mmoja naye alibakwa mpaka kupoteza maisha. Kwa mimi ninavyoona, mimi nahisi hawa watu sio wenyewe tunawahifadhi huko mashambani. Kwa mfano, unamchukua mfanyakazi unamweka shambani, anakaa miezi mitatu minne. Kwa hiyo sisi tunavyopita kwenda shambani ndio hivyo wanatuvamia njiani. Ni mara kwa mara, kama mwaka huu vitendo hivyo vimekuwa mfululizo. Serikali tunaomba itusaidie sana, tuseme ituwekee ulinzi gani yani. Maana hivi vitendo vimezidi sana, tunafanyiwa vitendo vya kikatili, tunabakwa, muda mwingine hata yani sijui nisemeje, ila serikali yenyewe naomba iingilie kati kuhusu hili jambo.
Hivi wanaobaka hapa Mkongotema unadhani wanatoka Mtwara au wanatoka Nyasa au wanatoka wapi? Hawezi kutoka Njombe. Kwa vyovyote wanaobaka hapa, tumesema kuna kesi tatu za ubakaji. Wanaobaka hapa lazima ni watoto wenu wa maeneo jirani hapa. Kwa hiyo mpeni ushirikiano polisi kata wenu, mpeni ushirikiano afisa mtendaji kata wenu, wajulikane. Na mkiona ni ngumu sana, itisheni mkutano kama huu, pigeni kura. Ambaye kura itamwangukia ahojiwe vizuri. Kwa nini yeye amekaa kaaje na wananchi hapa wenzake mpaka kura zinamwangukia kwamba yeye ndio mbakaji? Ndio, kwa sababu mengine lazima tuambizane ukweli. Hawezi kutoka mtu Songea akaja kufanya kazi ya ubakaji hapa. Lazima ni baadhi ya watoto wetu ambao tumeshindwa kuwalea sisi wenyewe, wanavuta bangi, wanalewa, labda wanatumia madawa, ndio wanaingia kwenye biashara hiyo mbaya.